Ni kweli kumejitokeza na changamoto siku ya tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2022, Bi Neema Enoch Mlomba alilazwa katika hospitali ya uzazi Meta mkoani Mbeya, na katika changamoto za kujifungua akapoteza maisha, kwa maana ya kwamba uhai wake ulitoweka na kubakiwa na mtoto ambaye alipatikana wakati wa zoezi hilo la swala la uzazi. Baada ya kujitokeza changamoto hii ya kupoteza maisha, Bi Neema alipelekwa kwenda kuzikwa tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2022 wilayani Rungwe, tarafa ya Busokelo, kijiji cha Ruteba, tarafa ya Busokelo ndiko alikozikwa. Baada ya kuzikwa siku ya tarehe 7, tarehe 6 baada ya kuzikwa siku ya tarehe 7 asubuhi, kaburi likawa limefukuliwa katika kijiji cha Ruteba, tarafa ya Busokelo. Lilivyofukuliwa likakutwa na mwili wa marehemu ukakutwa kwamba kuna baadhi ya viungo havipo. Kwa hiyo viungo hivyo ambavyo vilikuwa vimeondolewa siku ya tarehe hiyo tarehe 6 kuamkia tarehe 7 ni kwamba ulimi ukawa kuonekana kwamba umetolewa. Lakini pia kuna kiganja cha mkono wa kulia kikawa kimetolewa, jicho la mkono wa kulia ukawa umetolewa, lakini pia titi la mkono wa upande wa kulia likawa limetolewa, lakini lips ya upande wa kulia ikawa imetolewa. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba ukatili mkubwa ambao umefanywa na watu ambao mpaka sasa hivi jeshi la polisi wanafanya jitihada za kuwabaini watu hao ambao wanatokea katika tukio limefanyika katika wilaya hii ya Rungwe. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba cha kwanza kabisa ni waombe familia za marehemu wao watulivu wakati zoezi linaendelea kufanyiwa kazi na jeshi letu la polisi na vyombo vingine vya usalama. Lakini jambo lingine ni kwamba nitoe rai kwa wananchi wa wilaya ya Rungwe hususan eneo la Busokelo kwa vitendo hivi ambavyo vinaendelea ambavyo sio vizuri. Kwanza swala zima la kutoa viungo kama hivi ambavyo vimetolewa, lakini jambo la pili ni swala la kujinyonga, nalo limekuwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mambo haya yote mawili sio mazuri sana na hayaleti sifa nzuri kwa mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo wale wote ambao wenye imani za kishirikina na imani zingine, natoa rai wote kwa namna moja au nyingine kuacha mara moja zoezi kama hilo, lakini pia nawaelekeza jeshi la polisi kuendelea kufanya jitihada za kuwabaini watu ambao wamefukua kaburi na kutoa hivyo viungo vya mwili vya dada yetu Bi Neema Enoki Mlomba ambaye ana miaka 26. Asante.